Naam, naitwa Samson Machemba Mwamba Zagamba, napatikana jiji la Miamba, Mwanza. Hapa tupo makao makuu ya HTV. Tuko live hapa kukuletea taarifa mbalimbali kemkem, mtaa kwa mtaa tunakufikia, na hiki kipindi ni Zungumza na Sisi, na sisi tutazungumza na wewe. Tuko hapa kwa ajili ya taarifa ya kina mama kutoka mtaa wa Utemini, kata ya Mkolani, jiji la Mwanza, wilaya Nyamagana. Wamama hawa wanaitwa Umoja Group, wanapatikana Lelini. Sasa yako mambo makubwa na mazuri ambao wameyafanya wao, na mara baada ya kunufaika na mikopo ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamefanyaje kunufaika na mikopo hiyo na wameanzaje kufanikiwa? Na leo hii tumefanya mapokezi ya gari aina ya Coaster, lakini na bajaji mbili za abiria, na hii yote ni miradi ambao wamenufaika kutokana na mikopo ya Mama Samia Suluhu Hassan. Wao wamewezaje na wewe umeshindwaje? Twende tukasikilize na tukawaone wao wanasemaje. Lakini tu cha muhimu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube account yetu. Hapo chini kuna kengele, wewe ibonyeze tu namna hii, bado taarifa za kwetu utaendelea kuzipata za moto na za maana kweli kweli. Mimi ni Samson Machemba, tuanze safari ya kuwafikia wamama hawa na Mungu akubariki sana. Bana, naitwa Samson Machemba, presenter Sam, ukipenda niite hivyo. HTV tuko live kabisa. Kwanza tu kabla ya yote usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. YouTube account yetu iko hapo, mitandao yote tunapatikana. Sasa tumekuja hapa Utemini, kata ya Mkolani, tukio la wamama ambalo wamenufaika na mikopo ya Mama Samia. Kama hivi unavyoona ndani ya bajaji hii ni mali halali ya wamama wa Umoja Group ambao tayari wameshanufaika na mkopo huo. Na sasa matukio mengi utayapata ndani, na tunaelekea sasa ndani kupata habari zaidi, nini kimetuleta hapa. Zungumza Nasi ndo kipindi ambacho kiko hewani.
Wanawake ni jeshi kubwa.
CCM haiwezi kushindwa.
Ndugu viongozi wenzangu, wana kikundi cha Umoja Group, mwenyekiti serikali ya mtaa Pasco Bushesha, diwani wetu mstaafu Mr. Swalala, wajumbe serikali ya mtaa Mr. Maoshi, lakini pia tunaye balozi wetu Mr. Bushesha. Tunawakaribisha sana. Tumewaita mahali hapa kwa ajili ya kuzindua gari letu aina ya Coaster pamoja na bajaji zetu mbili. Tunamshukuru Mungu, lakini pia tunamshukuru Mama Samia kwa ajili ya kutuwezesha akina mama kikundi cha Umoja Group kutupa milioni 100 chini ya usimamizi wa kipenzi chetu mstaafu wetu diwani Mr. Swalala. Kweli tumepewa milioni 100 tukanunua gari aina ya Coaster ambayo itaanza kufanya kazi hivi karibuni, lakini pia tumenunua bajaji mbili. Tujipongeze tena akina mama. Mama Samia
Mitano tena.
Oktoba
Tunatiki,
tiki, tunatiki. Asante. Hizo tiki tatu ni kwa Mama Samia mwenyewe, kwa mbunge wetu, lakini pia na kwa diwani aliyeteuliwa. CCM oye! Basi kwa hayo mafupi niwakaribishe wageni wetu sana. Asante kina mama na kina baba tulioko hapa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya kunisikiliza. Sasa wakati huu naenda kumkaribisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni mdhamini wetu, ni mfadhili ambaye tulimfuata kwa ajili ya ufadhili, yeye alikubali akaenda kutudhamini akina mama. Tuko chini ya mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi ambaye anatokana na chama chetu serikali ya mtaa, anaitwa Pasco Bushesha ambaye picha yake hakika iko jiji na jana pia tumeiona kwenye mtandao. Kwa hiyo baba, tunakushukuru. Serikali ya Mama Samia imetuamini akina mama wa Utemini, lakini hususani kata yetu ya Mkolani Hakika diwani wetu aliyestaafu amefanya kazi kubwa sana. Kina mama wanafurahi, kina mama wanabashasha. CCM oye! Basi nikukaribishe kiongozi mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa ajili ya kusema machache. Karibu.
Ndugu zangu, mama zangu, ndugu mheshimiwa diwani wetu mstaafu Dionizi James Swalala, wa mama wa Umoja Gurupu, lakini pia nitambue uwepo wa mjumbe wa serikali ya mtaa, nitambue uwepo pia wa barozi wa eneo hili. Kwa pamoja tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie nafasi hii kusema machache, lakini la kwanza, sifa na utukufu mwendee yeye aliye juu, ambaye ni Mungu wetu anayetuwezesha kila lililo jema. Nasi tunapaswa kumshukuru kwa sababu tunayafanya haya si kwa ajili ya akili zetu wala uweza wetu wala mapenzi yetu. Yamkini vitu kama hivi vizuri anaviruhusu yeye, na ndio maana na sisi tunavipata na tunashangilia kwa sababu tunaye Mungu wetu aliye hai anayetuwezesha haya yote. Lakini jambo lingine na la pekee sana, nimshukuru sana Mheshimiwa mstaafu Dionizi James Swalala kwa namna ambavyo alivyoendelea kwenye nafasi yake kutupigania sisi kama wanakikundi wa Umoja Gurupu Lelini na vikundi vingine vyote vya kata ya Mkolani kwa namna ambavyo vimeendelea kunufaika na mikopo hii ya halmashauri. Naamini kwamba bila usimamizi wa kwake yeye haya yote yasingeweza kufanyika. Na niseme tu kwamba haya yanafata. Tutamani sana kwamba tunapokuwa kwenye nafasi hizi tunazozitumikia, hata unapokuwa haupo, basi mema yaendelee kukufata hata kama hauko kwenye nafasi. Kwa hiyo Mheshimiwa mstaafu, leo tunakuita, haya ni matunda ambayo unajivunia hata unapotembea huko unaamini kabisa kwamba kuna kazi ambayo niliifanya kabisa, na kwa sababu kuna shukrani ambazo zinafata hata baada ya nafasi yako kuwepo. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa namna ambavyo ulivyoshirikiana, ulivyofanya kazi njema yenye kutukuka sana. Leo bashasha hizi na ndelemo, vifijo na vigelegele ni kwa sababu wewe ulifanya kazi yako nzuri kabisa. Hatimaye hawa wamama hawana cha kukulipa tofauti na kukupigia vigelegele na kukuombea kwa Mungu. Nafasi hiyo imekoma, lakini wakati mwingine iko nafasi ambayo Mwenyezi Mungu atakwenda kuiteua yeye mwenyewe kwa maisha yetu mengine tena. Niwapongeze sana wamama kwa maono mazuri yenye ushirikiano. Naamini kwamba mnashirikishana, mnanena mamoja na mnatembea pamoja. Mawazo yenu haya hayakuwa ya mmoja, yalikuwa ni kwa ajili ya ushirikiano. Yamkini mngepata hizi milioni 100, lakini mngeamua kufanya lingine lolote la tofauti na haya ambayo leo tutakwenda kuyashuhudia. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mimi binafsi niwatakie kila la heri mno, ili Mungu basi kwa kweli akadhihirika katika haya. Mlianza kidogo kwa milioni 15, leo mmeaminika kwa kupewa milioni 100, na ni kikundi ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa ni kikundi cha mfano, cha kutolewa mfano. Mlikuwa waaminifu katika kidogo, lakini hatimaye mmekuwa waaminifu, hatimaye mmepata kile kilicho kikubwa zaidi. Kwa kuendeleza hili, maana yake leo tuna milioni 100, tuna Costa, tuna bajaji 2, lakini kesho kwa uaminifu wenu mnaoenda nao huu, tunategemea kuwa na basi.
Na hili linawezekana kama liliwezekana tukiwa tumepokea milioni 15 tukazitendea haki vizuri. Kwa kweli na viongozi wamewaona wakawafikiria, hamkuleta changamoto na usumbufu wa hapa na pale. Leo naamini kabisa 100% mtakwenda kupata kikubwa zaidi ya hiki kingine cha leo tunachokishuhudia. Kwa kweli nawaombea sana ninyi wa mama, yamkini mnajifunga kibwebwe, lakini kuhakikisha kwamba yale mnayojadiliana yanakwenda kufanyika kwa namna mnavyokubaliana. Mungu wetu wa mbinguni atubariki sana, abariki vyombo hivi ambavyo leo tunakwenda kuvizindua kwa ajili ya huduma za wananchi. Mungu avisimamie. Tunajua ya kwamba vyombo hivyo vitakwenda kuendeshwa na wanadamu, lakini pia vimetengenezwa na wanadamu vile vile. Mungu wetu wa mbinguni alivyo mwaminifu na alivyokuwa mwaminifu mwanzo mpaka hatua hii, naamini ataendelea kuwa mwaminifu katika kuvilinda vyombo hivyo, kuwalinda madereva, lakini halikadhalika kuepusha kila mabalaa ya barabarani. Hatimaye basi tukanufaike sisi wenyewe na wengine walioko nyuma yetu na wengine na wengine. Mungu wetu wa mbinguni atubariki sana. Niwatakieni kila laheri sana. Baraka za mbinguni zikaendelee kuwamiminikia wamama, ninyi pamoja na familia kwa ujumla. Asanteni, asanteni na Mungu awabariki sana. Kwa nafasi hii ni ombe sana, pia nimkaribishe sana Mheshimiwa mstaafu Dionisi James Swalala kwa umuhimu wa pekee kabisa, nimpatie nafasi hii ili aweze kuzungumza machache. Karibu mheshimiwa.
Mama, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia. Oktoba
Tunatiki, tunatiki, tunatiki.
CCM oye! Kazi na utu,
tunasonga mbele.
Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, mtaa wetu wa Utemini, kata yetu ya Mkolani, halmashauri ya jiji la Mwanza. Mwenyekiti wetu kikundi cha Umoja Group Leleni pamoja na wajumbe wote. Nianze kwa kumshukuru nami Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, kama vile alivyoweza kutupenda kwa siku ya leo kutukutanisha. Mimi naamini ni kwa ajili ya upendo wa Mungu. Tunawaza sisi wanadamu tunawaza, lakini mara nyingi Mungu anakamilisha.
Amina.
Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wageni wetu Seif pamoja na rafiki yetu, si ndio? Kwa jinsi ambavyo wamekuwa moja wa tukio letu. Ndugu zangu, nianze kwa kuwashukuruni sana mama zangu. Mara nyingi mimi huwa najiita mimi ni mtoto wenu, sababu walio wengi ni kama mnanizidi, ni mama zangu. Lakini pia ni mwananzengo, nimekuwa pamoja nanyi Utemini hapa. Nakumbuka ilikuwa 2020 wakati nimeanza harakati ya kuomba nafasi ya udiwani, lakini Mungu ikampendeza, nikawa nimepata, nikateuliwa na tume, nikagombea, bado nikateuliwa kugombea sasa kwenye jamii, si ndio? Nakumbuka siku ya kwanza kabisa navaa jezi ya Chama cha Mapinduzi, akina mama mlinifuata mkaniuliza unaenda wapi? Sijui nilikutana nani, kumbuki. Nikasema jamani, najiandaa kwenda kwenye kampeni. Kasema na sisi tusubiri tunakuja. Na siku hiyo nakumbuka tulianza kwenda Nyanhingi, si ndio? Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 10 2020. Tumekuwa pamoja, tumepambana pamoja. Wanamuona Mama Rena anaimba. Akina mama kwa kweli mlijitoa kabisa, mlijitoa. Sasa kujitoa kwenu mimi nikawa nawaza, Kina mama, unajua watu wengi wanapenda kupewa tu hela hela. Yaani kweli jamani, mimi si muumini wa hela hela. Hela ni sawa na barafu. Yaani hapa hata akitokea mtu sasa hivi akatugawanya laki laki, tutampigia makofi, asante sana. Tukitoka hapa akitupa masaa mawili tunaanza kumpigia simu, vipi tena niongeze, nimepungukiwa. Uongo kweli? Mimi huwa napenda kufanya vitu ambavyo vinaweza vikaishi, ambavyo kwa namna moja au nyingine watu wakumbuke kweli. Na mimi nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia wewe, tumekaa wote kwenye ODC, kamati ya maendeleo ya kata. Kwa kweli wewe unajua ndoto zangu zilivyokuwa na hata ahadi zangu nilivyosimama kuanza kuahidi, watu wengi walikuwa hawaamini, lakini mimi nilikuwa najua kwamba lazima iwezekane. Sitamtumainia Mungu, si ndio? Zaidi ya bilioni 7 tumepata Mkolani, na tayari Mkolani hapa tumeacha kama ni wanafunzi waliokuwa nakaa chini sasa wanakaa kwenye madawati. Shule tumeongeza, si ndio? Hakuna mwanafunzi ambaye sasa angeshinda akapata shida ya kwenda shule. Lakini pia barabara watu wanapita vizuri. Sasa nikasema nianze kwanza na barabara, kwa sababu nilijua siku moja akina mama watakuwa na gari. Kwa hiyo zaidi ya kilomita 5 za rami tumejenga Mkolani. Watu wengi walikuwa wanasema haiwezekani kujenga barabara za rami mtaani, lakini mimi nilikuwa nasema inawezekana. Serikali ya Mama Samia yupo, mama yupo, pochi ya mama, yani mama wakati mwingine anafika mara anadondoka, pochi inakuwa wazi, yani anatoa tu, anatoa tu, sitapokea, tunakuja kusimamia, mambo yanaenda. Ukiwauliza mabodaboda, ukiwauliza bajaji, ukiuliza wenye magari, wanasema Mkolani ni eneo ambalo wanajivunia sana, wanapita, wana shida, service zimekuwa kidogo adimu. Ni kwa sababu Mama Samia ametupeni pesa, tumefanya kazi. Lakini pia akina mama, jamani, inawezekana mimi nilichelewa chelewa kidogo sana hata kuja kuwaona wajumbe. Nia yangu ilikuwa nihakikishe kwamba akina mama wanatibiwa kwa wakati, si ndio ndugu zangu? Leo hii mmeleta usafiri bajaji, sitawaisha pale kituo cha afya, si ndio? Watu watibiwe. Tulikuwa tunapata matibabu saa 2:30 hadi saa 9. Leo hii masaa 24. Hebu tujipongeze tena jamani. Zaidi ya kituo cha bilioni 1 mama ametupa, tumejenga kituo kizuri na mwaka huu tumezindua kwa mwenge, kwa bashasha, mambo mazuri kabisa. Lakini wapongeze sana akina mama, maana sasa nilivyokaa ofisini, mwenyekiti, niliwaita akina mama nikauliza, kweli mmenipa deni kubwa, mmetembea na mimi tangu siku ya mwisho mpaka siku ya kufunga kampeni, mnafikiri niwafanyie nini? Yaani ukiangalia akina mama Sara, mwenyekiti wangu UWT, sasa hebu muangalie mgeni Sefu, mama anakimbia. Utamlipa nini huyu mama? Eti utamlipa nini? Hata kama utampa milioni atakula atamaliza. Lakini leo hii kutokana hii sasa tumejenga urafiki Sefu, mwana mtoto wetu amepata urafiki jiji, amepata, yani unatengeneza kitu ambacho kinaendelea kuishi. CCM oye! Ndugu zangu, nimewakuteni, mimi nakumbuka tulikoanzia, nimewakuta mna deni la 500,000 na mlikuwa mmelipalipa, mlikuwa mnadaiwa sijui 200,000, si ndio? Au nakosea jamani? Na mradi wenu ulikuwa ni batiki na sabuni na kufuga kuku. Nikawaambia tulipe kwanza hizo hela, si nilisema hivyo? Halafu tufanye mambo mazuri, si ndio? Na kweli mlinisikiliza. Mimi ni kijana mdogo sana, ilikuwa inatosha akina mgeni Sefu kusema kijana na wewe bwana acha, lakini mlitekeleza, tukalipa hiyo 200,000, tukamaliza ule mkopo wa 500,000, serikali ikatuamini, tukapambana, tukapata milioni 15. Hebu fikiria, ni serikali ya wapi jamani? Yaani mtu amekukopesha 500,000 halafu anakuja akupa milioni 15. Si ni serikali ya CCM jamani? Makofi na vigelegele kwa Mama Samia. Mkaniamini, tukaenda kununua bajaji kutoka kwenye sabuni tukawa bajaji, si ndio? Tukanunua bajaji mbili, si ndio? Lakini namshukuru Mungu kwamba mimi pamoja na wajumbe wangu, kwa maana wenye viti wa serikali za mtaa, kamati ya maendeleo ya kata, tumeidhinisha vikundi 31.
Ambazo zimepata nini? Mkopo kutoka mitaa yote. Mitaa yote tumetenda haki, mitaa yote 10 watu wamepata mikopo, si vijana, si akina mama, si walemavu, wote wamepata zaidi ya milioni 559 sasa zimekuja Mkolani. Hapo vipi ndugu zangu? Alafu wanasema eti serikali haina hela. Sasa kama kata moja tu ya Mkolani tuna zaidi ya milioni 559, hela zipo, ila uaminifu kulipa. Kwa hiyo niseme tulikopa milioni 15, serikali imetuamini. Kwa sababu ya uaminifu huo, nyinyi mlikuwa mmeomba milioni 90, si ndio maana yake? Serikali walivyokuja kamati ya ulinzi na usalama ikasema tunawapa 100. Sasa kwa imani hiyo ambayo serikali imeonyesha kupitia mkuu wetu wa wilaya mama yetu Amina Nasro Makilagi, tusimwangushe. Lakini kupitia mkuu wetu wa mkoa Saidi Mtanda, mkuu wetu wa mkoa na kamati yake ya ulinzi na usalama imejiridhisha, naomba tusimwangushe, si ndio ndugu zangu? Mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kibamba, wakili Kibamba msomi, huyo ni wakili mwanasheria. Yaani ukiona amekuidhinishia milioni 100 amekupima. Nyinyi wenyewe mmeona vikundi vinaomba wanakata, si ndio? Umeomba 20 unapewa 5, si ndio? Lakini nyinyi msimekuwa kinyume, mmeomba 90 mkaongezewa. Sasa ni imani hiyo, ni imani, mjipigie makofi jamani, hiyo ni imani. Sasa wanasema imani huzaa nini? Imani. Imani huzaa imani. Na mimi niwashukuru tu kwa sababu mmekuwa waaminifu, mmenunua hiyo milioni ngapi Costa? Bilioni 60, mkabakisha milioni 40, mmepiga tena na bajaji 2. Mimi niwashukuruni sana kwa sababu mliponunua bajaji 2 mlituondolea vijana kijiweni wawili, si ndio? Yaani nyinyi mnapo mradi mmoja unaondoa vijana kijiweni, mwenyekiti hatasumbuka sasa. Hii Costa inahitaji dereva na konda, mnaenda kuondoa vijana wawili, ajira tayari, si ndio? Sasa na mimi nimemaliza udiwani, sinaweza kuwa nani konda eti. CCM oye! CCM oye! Lakini pia bajaji 2 ina maana zinaenda kuondoa vijana wawili kijiweni. Mara ya kwanza mliondoa vijana wawili, mara hii mnaenda kuondoa vijana 4. Sasa jamani, serikali mnaiunga mkono sana na niwashukuru sana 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 akina mama. Mwenyekiti, hiki ndicho nilichokuwa nimeahidi kwa kina mama wakati tunaongea nao pamoja. Mnakumbuka sala tulisema mimi natamani kuona Utemini magari yamenunulika, hela ipo, hela ipo. Watu wengi walikuwa na kweli tutapata gari kabisa, lakini lazima unasema huku na unaweza ukaishia kudanganya, alafu asema huyu kijana diwani muongo eti. Lakini leo sasa natembea kwa kujivuna. Na hapa nilikuwa naongea na mjumbe Juma, naye ananiambia, na mimi nilikuwa tayari nilikuwa nanyosha mabarabara. Sasa huku Utemini Mahina na Utemini tayari daraja ni kama limeisha. Kwa hiyo nyinyi mtaamua tu kuomba ruti. Mkiwa mnaanzia Mkuyuni mnazunguka Mahina mnaingia, ni nyinyi tu CCM. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana akina mama. Cha mno mimi niseme tujikite kurudisha ili na wengine waweze kukopeshwa. Lakini pia mimi naamini kama mara ya kwanza tulikopa 500,000, mara ya pili tukakopa 15, tumekopa 15, sasa tuna 100 hata yani hata si mara eti safe. Ni kama mtu anakopesha si mara ngapi, unaaminika mara ngapi, eti si maradufu. Sasa tukishamaliza hii, mimi naamini tukimaliza sasa, mwenyekiti amesema tunaenda kwenye basi sasa. Sisi tutaliandika Utemini umoja ili watu waone kabisa kwamba mikopo ipo, pesa ipo, mama hatanii. Watu wanasema, wengine wako kule wanasema au mama anatania. Sina mkopo upo. Na mimi niseme nitatoa ushirikiano hata kwa mheshimiwa ambaye sasa tunampigania Juma John Ndila. Akishamaliza tutamuonyesha njia. Hizi kazi ni kuonyeshana njia. Huwezi kwenda kwa akili yako, yaani utadunda, utadunda. Kwa hiyo tutamshika mkono, tutamuonyesha. Si unaona mimi siko kule, Sara Kongo amemuonyesha Sefu, si mambo yanaenda sasa hivi jiji, mambo yanaenda vizuri, si ndio? Kwa hiyo kwa imani hiyo mimi naamini wazi kwamba kupitia kikundi hiki sasa tunaenda kutengeneza ukurasa mpya. Mwenyekiti umeupiga mwingi. Gari
Nikupongeze sana mheshimiwa.
Gari mbili mtaa mmoja mwenyekiti. Huku tata. Hata kama tuna sherehe sasa, mambo mazuri sana. Na bajaji zipo, si ndio? Kina mama nawapongezeni sana. Nitoe wito kwamba tuendelee kupambana, tuendelee kumsemea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ili kwa kazi hii iliyopo sasa hivi hatuelezani mambo mengine, ni swala la uchaguzi tu, si ndio? Ili tukishavuka tuweze kutengenezwa mazuri zaidi. Kwa hiyo Mama Samia tumpe haki yake tarehe 29 mwezi wa 10, si ndio? 2025. Lakini pia mbunge wetu kijana Mheshimiwa John Nzianyingi naye tumkumbuke kwenye ufalme wa nini, wa mbinguni, si ndio? Lakini pia John, Mheshimiwa Juma John Ndila naye tumuunge mkono, hakika kwamba kata yetu iendelee kusonga mbele. Baada ya kusema hayo, basi niwashukuru sana tena, nirudi kusema asante sana mwenyekiti, uko vizuri, umeupiga mwingi. Wakina mama umeupiga mwingi, Sefu naye ameupiga mwingi, amekuwa mwaminifu, atuonyesha magari mazuri. Kwa hiyo mimi niseme ndugu yangu, yatosha kusema. Mungu aendelee kutubariki. Asanteni sana, asanteni sana.
CCM oye! Umoja Group je? Mungu ni mwema. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema kila wakati na wakati wote. Kwa kweli ametutendea wanawake kitu ambacho nilikuwa nikikaa kwenye vikao nawaambia ipo siku moja mtaona mambo makubwa, lakini walikuwa hawaamini wanawake. Wanasema kila siku Sara anatuambia, lakini leo si tumeona. Mungu sio wa leo au kesho. Mungu ni wa dakika zote na saa zote. Kwa hiyo ametutendea wanawake wa Umoja Group Relini. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti, naitwa Sara Kongo Watanda, na ndiye mwenyekiti wa kikundi cha Umoja Group ambacho ni kikundi mama, na vipo vikundi vingine nyuma vinakuja pia. Mungu awabariki sana, asanteni.
Oye! Utemini hodi. Karibu. Mitano tena kwa Mama Samia. Oktoba tiki tunatiki. Kwa majina yangu naitwa Felista John, ni mmoja wa Umoja Group Relini. Karibuni sana wana Umoja, gari linang'ala ng'ala.
Naam, mpenzi mtazamaji, tupo live hapa Utemini, kata ya Mkolani, wilaya ya Nyamagana. Mbele yako unaona wamama wameketi kwenye bajaji nyeusi nzuri ya kupendeza, lakini rangi za mavazi zao zinaashiria kwamba amani, utulivu na mitano inakuja tena. Mbele yako hapa ninao wamama watatu, watasema majina yao. Mama, jina lako tafadhali.
Kwa majina naitwa Praxeda Rweyemamu.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa UWT tawi la Relini.
Ndio.
Asante.
Hapo jina lako mama?
Naitwa Sara Kongo Watanda, mwenyekiti wa kikundi cha Umoja Group tawi la Relini. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema siku zote na saa zote.
Amina. Mama, jina lako hapo?
Kwa majina yangu naitwa Felista John Masalu, ni mkazi wa mtaa Utemini Relini, ni mwana Umoja Group Relini. Mimi nafurahi sana kwa kupata mkopo wa Mama Samia Suluhu, mitano tena, Oktoba tunatiki.
Amina. Bana, tuko hapa kama unavyoona bajaji mpya kabisa kabisa mpya, na sio moja, iko ya pili, lakini sio ya pili, iko gari Costa. Wamama hawa wamejidhatiti na wameenda kuchukua mkopo kwa mama ambaye hana baya na watoto wake, amewapa mkopo na sasa wapo kazini. Wewe mama amka. Wewe mama chagua chama ambacho kitakupa mkopo, kitakuendesha maisha yako. Acha kulalamika, acha kulialia, CCM bado ipo. Asante sana, na safari yetu inaendelea mpaka kule mbele. Nakushukuru sana. Yes, tunaendelea na safari yetu.
Bajaji ya pili ndo hii hapa. Wamama wamechukua mkopo na wanalinga na CCM yao, huambii kitu. Na mbele yako unaona wamama wametulia hapa, wamerelax vizuri kabisa, afya njema. Na Oktoba 25 wanasema wenyewe wanatiki tu. Nini chanzo mpaka wako hapa? Mama, jina lako unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Esther William Nyanda. Tumefaidika sana na mkopo wa Mama Samia 2025, mitano tena.
Mitano tena.
Wamama tunatiki.
Mmefaidikaje? Mmefaidikaje?
Tumefaidika, tumenunua Costa, tumenunua bajaji mbili. Kwa kweli mama ametuinua wanawake, tunashangilia mitano tena.
Mitano tena. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mama hapo, jina lako nani?
Asante. Kwa majina naitwa Masa Dutu, ni mwana Umoja Group Lelini na pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Tumefurahi sana Mama Samia, tunampa mitano tena.
Ndio.
Hatuna mbambamba na Mama Samia kwa sababu tumenufaika na mikopo. Ameanzia kutupa milioni 5, lakini kwa sasa alitupa milioni 15, kwa sasa tumepewa milioni 100.
Ndio.
Tuko pamoja na Mama Samia, mitano tena.
Amina.
Amina.
Mama, unaitwa nani jina lako?
Kwa majina naitwa Eunice Shuka, ni katibu wa kikundi cha Umoja Group.
We. Ndio wewe.
Amina, ndio mimi.
Mungu akubariki kwa kuratibu vitu kama hivyo. Na tunao wamama wengi kama unavyowaona wanatamba na bajaji zao, lakini mbele yako huko ni Costa ambalo limenunuliwa. Na huyu hapa ni miongoni mwa umoja wa mama ambao wapo katika mpango huu. Jina lako tafadhali?
Naitwa Mary Chagu, ni mmojawapo tuliofaidika na huu mkopo wa mama yetu Mama Samia.
Ndio.
Tumepata gari aina la Costa, tumepata bajaji mbili, ndo hizi hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Karibuni Utemini mama, mitano tena.
Amina. Tuko Utemini bado tunaendelea. Tunaye mama hapa. Mama hana mbambamba. CCM na wenyewe ndo sisi. Mama, jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Florentina Mkula Mgasa. Mimi ninachokisema, namshukuru Mama Samia kutupa hizi hela, tukapata bajaji mbili na Costa, tunamshukuru tano.
Ndio.
Siku ya kura tunatiki Mama Samia.
Wewe kwenye kikundi wewe ni nani?
Mimi nipo kama mshiriki wa kikundi tu.
Ndio. Asante sana mama.
Asante.
Ehe. Tunaendelea na safari, bado tutafika. Tuko hapa. Jina lako mama?
Mimi naitwa Elizabeth Masaga.
Ehe.
Nashukuru sana Mama Samia kutupatia mkopo. Tena tunapongeza mitano tena.
Mitano tena. Hapa ni mwendo wa mitano tena. Mitano tena. Unaitwa nani?
Regina Tayari. Tunamshukuru sana Mama Samia. Anatuunga mikono. Mungu amubariki na sisi atuongezee.
Ndio.
Tunamaliza kila shida.
Ndio. Sawa sawa.
Regina Tayari.
Asante sana Regina. Bado tunaendelea na safari. Jina lako tafadhali?
Na mimi kwa jina langu naitwa Peruzi Luchagula Maswa.
Ndio.
Nampongeza Samia kwa kweli kwa kutusaidia mkopo huu. Tunaendelea kumpa tena miaka 5 tena.
Ndio.
Sina mengi ya kusema, nasema asante.
Asante sana mama. Safari yetu bado inaendelea, endelea kutufuatilia tu. Hapa tuko Utemini Mkolani, kata Mkolani. Wamama wamenufaika vizuri na mikopo ya Mama Samia. Safari yetu inaendelea. Bado tunaendelea na safari yetu, na kama unavyoona mbele yako mama anajimwaya mwaya, hana baya. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Priska Mago.
Priska Mago. Hiki ni kikundi gani?
Hiki ni kikundi cha group Relini.
Kinapatikana wapi?
Kinapatikana Relini.
Utemini.
Utemini.
Kata ya wapi?
Kata ya Relini.
Mkolani huko.
Mkolani.
Mama ana furaha.
Nina furaha mpaka nachanganyikiwa kuongea.
Mama Samia unamchanganya mama wa watu.
Mama Samia ananichanganya mie. Mama Samia oye! Mama Samia tano. Lazima tumfurahie Mama Samia kwa sababu Mama Samia ametupa gari. Cheki gari.
Kama unavyoona.
Unaona? Lazima tufurahie. Lazima tufurahie.
Chuma, kula chuma hicho.
Kula chuma hicho.
Kula chuma hicho. Chuma cha Samia. Kama unavyoona, vitu ni vizuri. Kama unavyoona vitu vinaendelea kuwa vizuri. Chuma ndo hiki hapa. Mambo ni mazuri. Tumekaa hapa. Chombo ya wamama hapa Utemini kama kawaida. Mambo yanaendelea kuwa vizuri. Watu wananufaika na mikopo ya serikali ya Mama Samia. Nikusii wewe ambaye upo nyumbani, tengenezeni vikundi ambavyo vitanufaika na mikopo hii na maisha yanaendelea. Kulalamika lalamika si fedha Mama, haja ya kulalamika, kupiga kelele na nini, mkijiunganisha tu mkawa na kikundi kizuri, mambo yanaendelea. Na narudi nje kidogo tupige story na wadau ambao asante sana. Sasa mwenyekiti ndo huyu kama unavyomuona ndo mwenyekiti wetu. Mwenyekiti, mimi nilikuwa na swali moja kuhusu wamama ambao wako mitaani, wao wanaendelea kulalamika maisha magumu, wakati kuna CCM, wakati kuna Mama Samia. Kumbe ukimwendea kwa uzuri unapata na mkopo na maisha yanaendelea vizuri.
Amina.
Unawaambiaje wamama ambao wako mitaani, wao hawajishughulishi na vyama na maisha yao yako ni magumu, wanalalamika, wafanyeje?
Tunawakaribisha.
Unawakaribisha au waunde vikundi na wenyewe?
Tunawakaribisha waunde vikundi na wao.
Lakini siri ya kufanikiwa kwenu ni nini?
Siri ya kufanikiwa kwetu sisi ni uaminifu.
Uaminifu. Unakopeshwa, unalipa. Mlianzia shilingi ngapi?
500,000.
500,000.
Tukaja milioni 15.
Nikajua 500,000 mmenunua bajaji mbili na gari. Kumbe mlilipa 500,000. Mkakopa tena.
Tukapata milioni 15.
Mkalipa 15.
Tumepata milioni 100.
Sasa hivi mmepewa 100. Mnatamani mpewe shilingi ngapi?
Milioni 200.
Milioni 200 tunatamani ziwe hapa. Na mama, kama unavyosikia, hawa ndo wamama, hawa ndo CCM. Wanakushukuru wewe ambaye umetoa nafasi hii, fursa ya mikopo, wamama wanaenjoy. Hapo nyuma wanamama kama hawa walikuwa wanalalamika, wamama ntilie wanahangaika na maisha magumu, lakini leo hii mikopo yako inawasaidia. Hawa wana familia, nyuma ya hawa kuna familia na zinaenjoy na zinafurahi kwa hilo. CCM oye! Asante sana. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida tupo ndani ya gari aina ya Coaster ambalo wamama wa Utemini Group, Umoja Group kutoka Utemini kata ya Mkolani, na hawa wote unaoona ni CCM watupu. Sasa issue ni moja tu, ni kwamba hizo shangwe hizo vigelegele nderemo ni kwamba wamenufaika na mikopo ya Mama Samia na wako hapa Utemini kata ya Mkolani. Wewe mama ulioko nyumbani, kama kauli za kwao ya kwamba jitume, jiongeze. Sasa hivi mama ni mpambanaji, sio mkaa ndani tena. Sasa leo hii mama wanamiliki gari lao, lakini nje kuna bajaji mbili. Hii ni Coaster ambao tayari watanufaika. Ni kwamba tu usilalamike, usikae, jiunge na Chama cha Mapinduzi ambacho kitakupa kila kitu, mikopo utapata na malalamiko hutayasikia tena. Nyuma yao kuna familia, wanategemewa na familia zao, wanakula vizuri na familia zao, maisha yanaendelea vizuri. Wewe uko mitaani na mavyama ya ovyo ovyo nalalamika, na wanasema wenyewe hawazeki kwa sababu wana chama safi. Sasa ni hawa wamama ambao wamependeza, hawana shida kabisa, hawana shida. Sasa neno moja kutoka kwao. Mama, sisi tunaagana na nyinyi na hapa mko online, kila kitu taifa zima linawaona. Sasa mnawaambiaje wamama ambao wamekaa huko, hasa hasa kipindi hiki cha uchaguzi? Mimi nataka nisikie neno moja kutoka kwenu kwamba mmekiwezeshaje kikundi chenu mpaka leo hii kinastawi, mnaaminiwa, mnapewa milioni 100. Nini siri ya kupewa mahela yote haya?
Siri ni uaminifu tu.
Mama karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwanza sisi ni wamama wa CCM na haya mafanikio nayoona kuna Coaster, kuna bajaji sababu ya CCM. Mama anatuwezesha. Kwa hiyo mama, ingia CCM, mambo yote yako CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Oktoba! Uaminifu ndo chanzo cha kupata hii mikopo. Tulianza na 5 tukaja na 15, sasa tuna 100. Kitakachofuata 200. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Oktoba! Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ondoa malalamiko wewe mama, njoo CCM kuna lipa na chenchi na baki. Asanteni sana. Haya, Mungu awabariki. Naam, Mara baada ya wamama hawa kuandaa hafla hii ya mapokezi ya gari na bajaji kama ulivyoziona na wao walivyojinasibu, wanamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika safari hizi tukakutana na Mheshimiwa diwani mstaafu wa kata hii ya Mkolani, Mheshimiwa Dionis James Swalala, naye pia alikuwa na neno la kuasa wamama na kuasa vikundi vingine ambavyo vinahitajika kunufaika na mikopo ya serikali. Huyu hapa tumsikilize Mheshimiwa diwani mstaafu. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa HTV. Tuko live hapa mtaa wa Utemini, kata ya Mkolani. Mbele yako namuona hapa Mheshimiwa Dionis James Swalala ambaye ni diwani mstaafu wa kata hii ya Mkolani, na tuko kwenye tukio la wamama ambao wamenufaika na mkopo wa Mama Samia, na kama unavyoona mbele yako bajaji mbili, gari aina ya Tata, ni kwa sababu ya kunufaika kwa mikopo ya mama. Mheshimiwa, CCM oye!
Oye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaykum.
Alaikum salamu.
Huyu ni mheshimiwa diwani aliyestaafu, lakini ni watu wa watu na ndio maana yuko hapa. Tukusikilize kidogo michakato hii ya wamama kuomba mikopo na nini, hasa hasa wewe uliyekuwa diwani, manake ulikuwa jikoni. Mipango mikakati mpaka unufaika na mikopo ufanyeje?
Kwa majina naitwa Dionisi James Swalala. Ni mmoja wa kazi ndani ya kata yetu ya Mkolani.
Ndio.
Lakini napatikana mtaa mmoja unaitwa mtaa Utemini.
Utemini.
Unajua kata hii mimi kwa sababu nilikuwa diwani na sasa sio diwani.
Ndio.
Naweza kuelezea kidogo kwa sababu najua jiografia na mazingira ya hapa.
Sawa sawa.
Kata hii imeundwa na mitaa 10. Kwa hiyo kati ya mitaa 10, mtaa mmoja ambao mimi naishi ni Utemini. Na leo nimekutana pamoja nanyi kwa tukio kama hili. Ni kweli 2020 ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 10 2020, pale mimi nilivyoomba ridhaa kwa wananchi, nilianzia kwenye chama changu cha CCM. Chama changu cha CCM kikaniamini kupitia wajumbe, lakini bado nikateuliwa. Maana wanasema kushinda sio tatizo, tatizo ni kuteuliwa. Kwa hiyo nilivyoteuliwa nilirudi nikaenda tume, kwa maana ya uchaguzi sasa wa serikali, napo nikawa nimeteuliwa na tume. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba nilichakata tarehe 28 mwezi wa 10 2020 nikawa nimechaguliwa rasmi. Unajua unapochaguliwa sio diwani, unakuwa diwani mteule. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 12 2020 ndipo pale mimi nilipo hapa kuwa diwani wa kata hii, kwa maana kwamba naunganisha na madiwani wengine. Unajua halmashauri ya jiji la Mwanza imeundwa na kata 18. Kwa hiyo nilikuwa mmoja madiwani ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo niliviahidi mimi kama Swalala ni pamoja na kwenda kuwasemea. Unajua diwani ana kazi tatu tu. Kazi ya kwanza ya diwani ni mwakilishi, kwamba zile changamoto na yale mawazo ya wananchi wanaofikiri afanyiwe kazi, wewe ndio sasa unayabeba, kuwa msemaji wa kata, si ndio? Hiyo nimeifanya. Lakini pia unakuwa mjumbe wa baraza, kwamba ndani ya kata yetu hawezi kuhudhuria mwingine kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo mimi nilikuwa mmoja wa wajumbe wa baraza, lakini pia mimi kazi nyingine ni kusimamia shughuli za maendeleo. Kwa hiyo hata tukio la leo unaloliona hili ni shughuli za maendeleo. Kwa hiyo kati ya vitu vyote ambavyo tumevifanya, ukweli ni kwamba naweza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama wa kiwango, kwamba kwa namna moja au nyingine sisi tulikuwa tukisema mama anatusikiliza, kwa namna moja au nyingine anapotusikiliza anatenda. Kwa hiyo sisi tu Mkolani 2020 hadi 2025 tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 7. Bilioni 7 zimefanya nini? Tumeweza kujenga barabara za rami zaidi ya kilomita 5. Tumeweza kujenga shule mpya inaitwa Kasese Sekondari. Tumeweza kujenga shule mbili za msingi, moja inaitwa Nyanyingi hatujakamilisha, nyingine iko Majengo. Lakini pia tumejenga shule yetu Mkolani Sekondari, tumeboresha, tumejenga hadi kwa kiwango cha gorofa. Lakini pia kuna sekondari nyingine inaitwa Nganza, na yenyewe tumeboresha, tumejenga mabweni, nyumba za walimu. Kwa kweli kwa namna moja au nyingine Mama amefanya kazi, lakini usimamizi wote huu ni pamoja na mkuu wa wilaya, yeye ndio alikuwa msimamizi wetu, mstahiki meya, lakini pia mkurugenzi wa halmashauri pamoja na wataalamu. Kwa hiyo tunapounganisha kama timu, kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja kwa manufaa ya wanamkolani na hasa halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo kwa hiki ulichoniuliza, kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana ni mikopo. Yaani kuna swala la maendeleo ya kijumla, kwa mfano kusogeza huduma kwa jamii. Utasema utajenga shule, labda umejenga kituo cha afya, umejenga barabara, hizo watu wanaendelea kunufaika, ni kwamba umesogeza huduma. Lakini pia kuna swala la maendeleo. Kwa hiyo masuala ya maendeleo inagusa mtu mmoja mmoja, lakini pia linagusa vikundi. Kwa hiyo kwenye vikundi nimeshughulika pamoja na vikundi ambavyo vimejitokeza kuomba. Tuna vikundi vingi hapa kata yetu ya Mkolani, lakini vikundi 31 tumeweza kuvisemea kupitia kamati yetu ya maendeleo ya kata, tumevipitishia, wameweza kukopa. Kwa hiyo zaidi ya milioni 559 zimekuja ndani ya kata yetu ya Mkolani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mimi bado nasema namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia mkurugenzi wetu wa jiji la Mwanza Wakili Msomi Kibamba, lakini mstahiki meya ambaye alikuwepo Sima Konstantini Sima, pamoja na wataalamu wote. Mkuu wetu wa wilaya Amina Nasoro Makilagi, yeye ndio msimamizi wetu. Alikuwa ni anajaribu kutuelekeza kwamba kwa namna moja au nyingine tufanye nini, kwa namna gani, kwa wakati gani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa mfano hawa kikundi cha kina mama wameanza mkopo wa chini sana. Wakati mimi nimeingia nimekuta walikuwa wamekopeshwa, wakaaminiwa wakopeshwa 500,000. Hata ile 500,000 ilikuwa imewashinda kurudisha. Kwa hiyo tulivyokuja pale nikawahamasisha akina mama, lipeni lipeni lipeni, hatimaye kweli wakawa wamelipa. Walivyokamilisha ule mkopo wakaomba tena chini sasa ya usimamizi wa afisa maendeleo, kwa maana kupata elimu kwa jenga. Kwa hiyo wakakopeshwa milioni 15. Kwenye milioni 15 walichukua bajaji mbili, moja ya abiria, moja ya mizigo. Kwa hiyo wamelipa kwa wakati, tena wamelipa kabla ya muda. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hivi vitu unavyoviona leo ni kwa sababu ya matokeo yao walioyafanya akina mama kikundi cha Umoja Group Lelini, mtaa wa Utemini, kwamba wamekuwa waaminifu kwa fedha ya serikali. Unaona, ni wanaamini ni fedha ya serikali, ni fedha ya wananchi, lakini ni ya serikali. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine wamelipa milioni 15. Baada ya kulipa milioni 15 waka apply, yani wakaomba tena. Wameomba milioni 90. Walikuwa wameomba milioni 90. Lakini kulingana na jinsi walivyolipa kwa wakati, mkurugenzi pamoja na wataalamu wakasema lazima tuwaongezee. Kwa hiyo wakaongezewa, badala ya kupata milioni 90 wakapewa milioni 100. Milioni 100 ndio unaona leo matokeo yake. Wamenunua Costa hiyo hapa mpya kabisa. Lakini pia bajaji mbili hizi hapa. Yaani mimi wanachonifurahisha akina mama ni kwamba wanaenda kuajiri. Unajua tunaposema kuajiri, kwa maana ya kwamba hii gari inahitaji dereva na konda. Na maana kuna vijana au kuna watu wawili wako kijiweni sasa wamesubiri kazi. Yaani hawajui maisha yao yataendaje na familia zao hawajui. Lakini kwa kutokana na hii gari akina mama wanaenda kuwaondoa kijiweni, hao watu wanaenda kupata ajira, kwa maana ya kwamba dereva pamoja na konda, si ndio? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watakuwa wamesaidia serikali kutoa ajira. Lakini bajaji hizi hapo unazoziona, bajaji, kila bajaji hapo inahitaji dereva. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wanaenda kuwaondoa tena vijana wawili ambao wako kijiweni, kijana pamoja na familia yake, kijana pamoja na familia yake, wanaenda kunufaika kwa namna moja au nyingine kutokana na huu mkopo. Kwa hiyo tunaona kabisa faida ya mkopo, mama anachokifanya, lakini pia mkurugenzi pamoja na wataalamu pamoja na serikali yetu ya CCM inachokifanya. Inaposema tunawasaidia au tunapotoa mkopo, inamaanisha kwamba hawa wakopaji wananufaika, lakini baada ya kunufaika wakopaji, kuna watu wengine tena wananufaika. Kwa mfano hawa madereva nao wana familia zao na wanaendelea kunufaika kwa namna moja au nyingine. Tunasema Mungu aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania na hasa chama chetu cha Mapinduzi.
Amina, amina.
Asante sana.
Ni Mheshimiwa Dionis James Swalala. Kama ulivyosikia, nafikiri umepata madini mengi kwa sababu moja kati ya watu ambao walikuwa jikoni kufanikisha wamama kufikia hatua hii ni pamoja na Mheshimiwa diwani mstaafu. Mungu akubariki sana na tunashukuru kwa uwepo wako. Ni wachache Wanaotolewa madarakani kwa kura za ndio, alafu bado akawa ana nguvu ile ile ya kuwatumikia wananchi. Wengi wanakata tamaa na kukimbia, wengine kuhama vyama, lakini leo hii tunaye mheshimiwa ambaye wajumbe walifanya ya kwao, lakini bado yuko mitaani anaendelea kuwahudumia wananchi wake kama kawaida. Safari aliyoanzisha nayo bado anaendelea nayo. Ni wachache na miongoni mwa tunu ambazo Mungu ametujalia hapa Tanzania kuwa na watu wenye hekima na kuipigania nchi yao kwa maumivu na machungu ni pamoja na wewe. Mungu akubariki sana.
Na mimi kweli niseme tu kwamba na mimi ishara Mungu tuendelee kumuomba. Mimi naamini katika Mungu. Ukiona mmoja, ndio maana wanasema mimi naamini katika Mungu. Maandiko yanasema mlango mmoja ukifungwa, saba inafunguliwa. Ni mradi tu angalie ni mlango gani unaoweza kutokea. Mimi naamini inawezekana Mungu kasitisha nafasi yangu ya udiwani, labda ananiandalia nafasi nyingine. Mimi naamini kwamba tuendelee kumuomba Mungu, ishara Mungu atafungua njia, tutaendelea kuwatumikia wananchi.
Amina. Kwa sadaka yako hii na Mungu atafungua. Asante sana. Naitwa Samson Machemba, hii ni HTV, tuko live hapa Mkolani, mtaa wa Utemini. Bado tunaendelea na safari yetu ya mtaa kwa mtaa. Zungumza nasi ndio kipindi hewani, endelea kutufuatilia. Na sasa tunaagana naye aliyekuwa mheshimiwa diwani. Mungu akubariki sana, asante. Naam, mara baada ya kuwasikia wamama, lakini mtaa huu wa Utemini, mwenyekiti wa mtaa wa Utemini naye hakusita, hakuwa mbali na wamama hawa, na yeye alikuwa na neno juu ya wamama hawa. Tumsikilize mwenyekiti wa mtaa wa Utemini. Naam, karibu tena mwana HTV, tuko live hapa mtaa wa Utemini katika hafla hii ya mapokezi ya bajaji mbili mpya na Costa kwa kikundi cha umoja wa wamama hapa Utemini Lelini ambao tayari wamenufaika na mkopo wa Mama Samia, lakini chini yao yuko mwenyekiti wa mtaa huu ambaye ndo mbele yako yuko hapa, atasema majina yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaitwa nani pia?
Naitwa Pasco Makungu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Utemini, kata ya Mkolani.
Ndio. Mheshimiwa, kwenye mtaa wako wa mama wamenufaika na mkopo wa Mama Samia, na mbele nyuma yako kuna bajaji na kuna gari, wamefanya hivyo kutoka kwenye mtaa wako. Kuna vikundi vingapi vinafanya hivi?
Kwanza mimi nitoe maneno ya utangulizi na ambayo imekuwepo dhana ya na maneno ya upotoshaji ya kwamba hakuna mikopo, lakini hii sasa, ndugu waandishi wa habari, inakwenda kudhihirisha mbele yenu, nafikiri mmekwenda kushuhudia na kuondoa dhana na maneno ya upotoshaji kama jinsi ambavyo maneno yalivyokuwa yakiendelea huko mitaani na maeneo mengine kule. Kwangu mimi kwanza ninashukuru sana kwa sababu hiki ni kikundi cha pili kwa kunufaika na kupata mikopo ya 10% kutoka kwa halmashauri. Kikundi cha kwanza kimepata shilingi milioni 150 ambacho ni kikundi cha Almawarda, na hiki ni kikundi cha Umoja Grupu ambacho pia kimenufaika na kupata milioni 100. Katika milioni 100 hiyo leo ndo hivyo tumevipokea, ambazo ni bajaji mbili za abiria pamoja na hii Costa. Hii inadhihirisha kwamba maneno hayo ni uongo na ni uongo mtupu na tuyapuuze.
Naam, mwenyekiti, shida sio kukopa. Tatizo kubwa linakuja kwenye marejesho. Hao wamama na iko kikundi kingine ambacho kipo kwenye mtaa wako. Upokei malalamiko yoyote kutoka serikalini kwamba wanachelewesha mikopo ama wanadaiwa?
Niendelee kuwashukuru sana hawa wamama wa Umoja Grupu Lelini, lakini pia niendelee kuwashukuru sana hawa mama wengine ambao wamenufaika na mkopo wa milioni 150. Si wengine ni wamama wa Almawarda. Nikianza kuwazungumzia wamama wa Umoja Group Lelini, walikuwa na mkopo wa shilingi 500,000 kutoka halmashauri, lakini walirejesha vizuri. Katika kurejesha kwao vizuri, hatimaye waliweza kuaminiwa tena kwa kupatiwa mkopo wa shilingi milioni 15. Mkopo huo wameutendea haki kabisa, kwa maana ya kurejesha kwa wakati bila usumbufu wowote.
Leo ni matunda ya urejeshaji wa mkopo wa pili wa milioni 15 katika hiki tunachokishuhudia kwa leo. Kwa kweli sijaweza kupata malalamiko yoyote kutoka halmashauri yanayowahusu vikundi hivi viwili, Umoja Group Lelini na Alimawarda. Kwa kweli nawashukuru na ninawapongeza sana kwa hatua nzuri walioifikia.
Mwenyekiti, asante sana na Mungu akubariki katika hilo, na sisi tunaomba isiwepo migogoro katika hiyo. Lakini yapo makundi pia ya wamama, ukiondoa vikundi viwili ambavyo tayari vimesha kuja kwako kwenye ofisi yako, hao wamama wengine mitaani unawashaurije wao kuhusu mikopo hii, kujiendeleza, kujikwamua kiuchumi?
Kwanza tunawaomba sana waweze kuendelea kuunda vikundi, kwa sababu katika mkopo huu ni mkopo ambao unatolewa kwa walemavu, kwa vijana, lakini hali kadhalika kwa wamama. Kwa hiyo tunawaendelea kuwasihi na kuhamasisha sana wamama waendelee kuunda vikundi, na wakishaunda vikundi hivyo wafike kwa afisa maendeleo kwa ajili ya kupatiwa utaratibu na miongozo inayotakiwa.
Asante sana. Tunaelekea uchaguzi mkuu wa serikali. Una neno gani kwa wananchi wako kupitia hiki kipindi?
Kwanza nitumie nafasi hii ya kwamba tuendelee kumwamini mama. Mama kwa kweli, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafasi hii ni mama pekee ambaye ameitendea haki kabisa, na ni wazi kabisa kwa kila Mtanzania mwenye fikra nzuri na maono mazuri. Naona kabisa kwamba mama huyu ana maono mazuri juu ya wananchi wake, kuanzia hawa wananchi ambao ni wa chini kabisa, kwa kuwatazama na kuwaona kwamba nini ambacho anapaswa kuwatendea ili katika kuwainua kimaisha ni hii mikopo. Sidhani kama anapaswa kuwatendea kingine chochote kile tofauti na hiki ambacho mama yetu Samia anachokifanya.
Mungu akubariki na ninashukuru kwa muda wako mwenyekiti, na inaonekana utendaji wako wa kazi uko vizuri, kama unahudhuria na unaambatana matukio ya wamama, ni maendeleo makubwa kwenye mtaa wako, na tutegemee maendeleo zaidi ya hapa pale ambapo utapata vikundi vya vijana hivi mabodaboda na wengine, na wenyewe pia wanaruhusiwa.
Vikundi vinaruhusiwa hususan kama nilivyosema, vijana wanahamasishwa sana, na mimi nitaendelea kuhamasisha vijana. Tatizo ni kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatutendea haki kila kukicha, isipokuwa tu kuna baadhi ya wenzetu hususan vijana kumeendelea kuwepo na changamoto za hapa na pale kuhusiana na swala la uaminifu, lakini mikopo ipo na tutaendelea kuhamasisha hivyo hivyo. Lakini pia jambo lingine, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Utemini naendelea sana kujivunia na hivi vikundi ambavyo vinapata mkopo na vinarejesha vizuri, sipati usumbufu wowote. Naendelea kujivunia sana.
Asante sana.
Lakini jambo lingine la pekee sana ambalo siwezi kunyamaza, ni lazima nilizungumze. Maua anastahili apewe mheshimiwa mstaafu Dionisi James Swalala ambaye alikuwa ndio diwani. Kwa kweli amekuwa chachu ya mafanikio haya yanayoonekana leo. Kwa kweli Mungu ambariki sana.
Asante sana. Maua ya kupate popote ulipo diwani mstaafu Dionis James Swalala. Maua ya kupate popote ulipo Mama Samia Suluhu Hassan. Maua ya kupate popote ulipo ewe mwana Utemini, mwana Mkolani, Mtanzania, popote unapoipata HTV, tuko live, tutakufikia popote. Zungumza nasi ndio kipindi ambacho kiko hewani, na sasa tunaagana nao waheshimiwa kama hivi, tutakupata huko uliko na Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Asante.